Sauti, sauti, sauti ya amani. Sauti, tega sikio. Sauti, sauti ya amani. Sauti, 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 sauti ya amani. Sauti, sauti.
Ninaitwa Elieza Musa, ni mwezeshaji niliyewezeshwa na Shirika la Kazi la Dunia ILO katika kufundisha wajasiriamali wadogo, wakati na hata wajasiriamali wakubwa. Nimefurahi kwamba nimepata nafasi nzuri ya kuja kuwa pamoja na ninyi leo tuweze kujifunza mafunzo ya ujasiriamali. Haya ni mafunzo ya ujasiriamali. Jinsi ya kubuni wazo la biashara, buwabi, buni wazo la biashara. Generate, hii ni Kiingereza, generate your business idea. Yaani kwa Kiswahili buwabi, buni wazo la biashara. Yaani kama huna biashara yoyote, una mawazo ya kutaka kutengeneza biashara, unafikiria utengeneze biashara, labda una mawazo 100, una mawazo 2, una mawazo 10, tunakufundisha hatua kwa hatua mpaka unapata wazo lako moja la kufanya biashara na unaanza kufanya biashara. Baada ya kufundisha buwabi, sasa tunakuja hatua ya pili, inaitwa abia. Anza biashara yako. Tunakufundisha masomo ya namna ya kufanya biashara, alafu tunakusaidia kutengeneza mpango wa biashara, business plan. Kwa hiyo tunafundisha hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, haka unakokaona ni kajitabu ambako kametengenezwa polepole, ukikisoma huku unajaza, ukisoma huku unajaza mpaka unapata mpango wako wa biashara. Mpango wa biashara ni muhimu sana kwa sababu ndio barabara, roadmap inayokuonyesha kwamba utaweza kufanya biashara namna gani. Na ukitaka mkopo, ukishatengeneza, ukienda kwenye benki ukitaka labda mkopo, watakuuliza una mpango wa biashara. Huu ndio mpango wa biashara. Kabla ya kujifunza, unajua kwa nini watu wetu wanashindwa kufanya biashara? Kwa nini sisi tunashindwa ujasiriamali? Unajua kufanya biashara ndio ujasiriamali huo, sawa eh? Kwa nini watu wetu wanashindwa kufanya biashara ama kuwa wajasiriamali? Ni kwa sababu mawazo yetu, nasema mindset, mawazo yetu, akili zetu, mitazamo yetu haijawa ya kijasiriamali. Watu wengi wanafanya biashara kimazoea, kimtindo. Yani hawajabadilisha mitazamo yao, fikra zao hazijabadilika kuwa za kijasiriamali. Na mara nyingi, kwa hiyo sasa, katika kuhakikisha kwamba watu wanabadilisha mitazamo, tunasoma kwanza masomo ya kubadilisha tabia zetu, ya kubadilisha mitazamo yetu, ya kubadilisha jinsi tunavyofikiria, ili tufikirie zaidi kijasiriamali. Tutakapokuwa tunafikiria kijasiriamali, basi tutakwenda. Kwa hiyo mimi kila nitakapokuwa nafundisha, nitakuwa nafundisha kidogo nagusia katika kubadilisha mitazamo, alafu tunakwenda kwenye somo. Tuko pamoja? Safari ya mjasiriamali, safari ya mjasiriamali, wakati unaanza biashara, labda umejenga wazo lako la biashara, maisha yako ni mabaya, unajisikitikia, huna raha, unaona huna pesa. Sasa maisha ya ujasiriamali ni namna hii, unapitia hatua mbalimbali, lakini wale wanaofanikiwa kufikia mafanikio ni wale ambao wanakuwa wa nini? Wavumilivu. Lakini kabla ya wakati huo kufikia mafanikio ni lazima upitie shida. Ujasiriamali sio starehe. Ujasiriamali sio raha. Ujasiriamali ni kupambana na maisha, unaacha mambo ya starehe zote, unachelewa kuamka, unawahi kuamka ili uweze kufanya kazi yako vizuri. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa ni lazima uweze kujitahidi katika ujasiriamali. Kwa tunatakiwa tuwe na juhudi katika maisha. Tunatakiwa tukazane kufanya kazi. Tuwe wavumilivu. Hatua moja haiwezi. Kuna watu wanafikiria utajiri unakuja kama neema ama maji ya mvua, kwamba unashuka tu. Utajiri unafanyiwa kazi. Lazima uwe hard worker, unafanya kazi vizuri kwa nguvu zote, unajitahidi na ndio utafanikiwa. Unapoanza biashara fulani, ni lazima utakuwa na washindani wako, competitors. Yaani kuna watu ambao na wenyewe either wanafanya biashara hiyo hiyo Ama mnafukuzia shilingi ya wateja hiyo hiyo. Yaani kuna washindani wa aina mbili. Kuna washindani ambao wanazalisha kitu kama wewe, kwa mfano sabuni ya mlonge, na wenyewe wanatengeneza sabuni ya mlonge. Lakini kuna washindani ambao hata muuza duka pale, wewe unataka kwenda kuuza pale, lakini kuna mtu mwingine naye anauza. Sasa ina maana hela ya mtu ni ile ile, kwa hiyo mnaichangamkia ile hela. Ili uweze kufanikiwa kupanga bei, lazima haya mambo matatu muhimu yajue. Sasa bei yangu nitaifanyaje? Hapa kuna bei ya soko, lakini wewe uko hapa unazalisha, kuna gharama zako. Ukipanga bei yako chini ya gharama zako unapata nini? Hasara. Ukipanga juu sana kuliko bei ya soko utapata nini? Labda nitoe mfano wa sukari, lakini labda huyu yeye anauza, mpinzani labda anauza 2900. Sasa ukipanga bei yako kuwa 3000 utauza? Utauza kwa sababu bei yako imeshuti kwa wapinzani na imeshuti kwa bei ya soko. Kwa hiyo unaweza ukaipanga kidogo juu ya bei ya soko, lakini isizidi wapinzani. Kwa hiyo unaweza ukafanya 2850. Ukipanga 2850 imezidi kidogo bei ya soko, labda mteja anaweza akanunua, lakini haijazidi wapinzani wako. Kwa hiyo wapinzani hawawezi wakakuzidi. Unaona eh? Unaweza ukauza. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Kwa hiyo kumbe kupanga bei ya bidhaa zako ama huduma ni kitu muhimu sana. Usipopanga vizuri inaweza ikakukosea nini? Soko. Sawa eh? Na jambo jingine ni kwamba, jambo la mwisho katika soko ni kuwataarifu wateja. Kuwataarifu wateja kuhusu bidhaa au huduma yako. Hapo ndio mambo yale ya promotion. Si mmeshasikia promotion? Si mmeshaona makampuni mengi hapa wanakuja watu sijui wanacheza cheza, wadada wanapiga mziki, lakini wanatangaza bidhaa zao. Ama watu wanapita wanakuambia bana, sisi tunazalisha hiki, tunazalisha hiki, na unauza biashara yao, si ndio? Kwa hiyo ni lazima kufanya matangazo. Nani atajua? Kwa hiyo unatakiwa ufanye matangazo, utangaze bidhaa yako kwenye redio. Matangazo sasa yanatofautiana. Kuna matangazo ya gharama kubwa sana, lakini kuna matangazo madogo ya gharama ndogo. Kwa hiyo wewe utajipima uwezo wangu ni kiasi gani, kwa hiyo unatangaza. Unapofanya biashara ni lazima uridhishe wateja wako. Yaani kuridhisha wateja ni kitu muhimu sana. Kama mteja atakuwa hajaridhika, atarudi dukani kwako? Atarudi kwenye biashara yako? Kwa hiyo unawaridhisha wateja, na ili kuridhisha wateja ndio haya mambo manne ni muhimu. Jambo la kwanza, kutoa bidhaa na huduma wanazohitaji. Tengeneza ama uza kile kitu watu wanataka, sio unachotaka wewe. Wewe unakwenda kule mjini unaona vitu vizuri, sasa nimependa, ngoja nilete Endamarariek. Je, wateja wanataka? Kwa hiyo kumbe, kabla ya kununua kitu ni lazima ufanye utafiti kwamba watu wanataka nini. Ukileta kile kitu watu wanataka, utawaridhisha ama hutawaridhisha? Utawaridhisha, si ndio? Lakini jambo la pili ni kupanga bei ambazo watakuwa radhi kulipia. Panga bei ambazo wateja wako tayari kulipia. Na nimekufundisha hapa, ni lazima ufanye utafiti, bei ya soko ni kiasi gani, bei ya washindani ni kiasi gani, angalia gharama zako, alafu panga bei yako. Jambo la tatu ni kufikisha bidhaa au huduma zako kwao. Yaani hakikisha wanapata bidhaa, aidha wanakuja ama unawapelekea, ama unakwenda kuuza mahali ambapo ni karibu wapo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unafanya njia nzuri za usambazaji. Na usambazaji sio lazima uwe na magari makubwa ama uwe na malori ama uwe na, unaweza ukatumia hata baiskeli, unaweza hata ukatumia mkokoteni, unaweza ukatumia ng'ombe, unaweza kutumia punda, kutegemea na soko Lako. Kwa hiyo hakikisha kwamba unatumia mbinu za usambazaji za aina mbalimbali kutokana na nature ya biashara yako. Na swala ya mwisho, matangazo. Biashara ni matangazo. Tangaza biashara yako. Kutangaza biashara yako sio lazima uende kwenye redio, sio lazima uende kwenye TV, sio lazima utumie mbinu kubwa. Hata andika, chora picha za nani hii, kabandike Karatu yote hiyo, na waambie namba za simu utakayokutana, tuko wapi, kiwanda kiko wapi. Utashangaa watu wanaanza kupigia simu, halo, mnatengenezea wapi nini? Mwanzoni utawapelekea, mwisho unashangaa wanakuja hapa wenyewe kuchukua. Hiyo ndio maana ya nini? Masoko.
Sauti.